Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Nchi ya Israel imeendeleza mashambulizi ikilenga shabaha zaidi nchini Lebanon siku ya leo, ikishinikiza Hezbollah kufanya mashambulizi mapya baada ya kumuua kiongozi wa kundi linaloungwa mkono na Iran, Sayyed Hassan Nasrallah, na msururu wa makamanda wake wakuu wengine katika kampeni inayozidi kuongezeka ya kijeshi. Mashambulizi hayo yamesababisha msururu wa mapigano kwa Hezbollah baada ya takribani mwaka mmoja wa moto wa kuvuka mpaka na kuua sehemu kubwa ya uongozi wake na kufichua mashimo ya usalama. Waziri wa Ulinzi wa Israel sasa anajadili kupanua mashambulizi hayo. Kufuatia kifo cha Nasrallah aliyeuawa katika shambulizi kubwa la anga huko Beirut siku ya Ijumaa, Hezbollah ilizindua msururu mipya ya roketi nchini Israel, huku Iran ikisema kifo chake kitalipizwa kisasi.
That was intercepted.
Kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel kumeongeza hofu kwamba huenda mzozo huo ukatoka nje ya udhibiti, jambo ambalo huenda
Hassan Nasrallah's death prompted a chorus of mourning from Iran's allies.
In the eyes of many people, he represented the sort of the epitome.
likavutia Iran na Marekani, mshirika wa karibu wa Israel. Nasrallah hakuwa tu ameifanya Hezbollah kuwa jeshi lenye nguvu la ndani nchini Lebanon katika kipindi cha miaka 32 kama kiongozi, bali alisaidia kuigeuza kuwa kiungo cha mtandao wa Iran na makundi washirika katika ulimwengu wa Kiarabu. Mwili wa Nasrallah ulipatikana ukiwa mzima kutoka eneo la pigano, chanzo cha matibabu na chanzo cha usalama kilisema siku ya Jumapili. Hezbollah bado haijasema mazishi yake yatafanyika lini. Wafuasi wa kundi hilo na wa Lebanon wengine ambao walisifu jukumu lake katika kupigana na Israel ambayo ilikalia kwa mabavu kusini mwa Lebanon kwa miaka mingi waliomboleza hivi leo. Mapigano kati ya Hezbollah na Israel, awamu yao ya hivi punde zaidi ya vita katika miongo minne ya mzozo wa nje, yamekuwa yakiendeshwa sambamba na vita vya Israel huko Gaza dhidi ya Hamas tangu kundi la Palestina linaloungwa mkono na Iran liliposhambulia Israel tarehe 7 Oktoba iliyopita. Lengo la Israel ni kuweka maeneo yake ya kaskazini salama kutokana na kurushwa kwa roketi ya Hezbollah na kuruhusu maelfu ya wakazi waliokimbia makazi yao kurejea, lakini mashambulizi yake pia yamekuwa na athari mbaya kwa raia nchini Lebanon. Na mtazamaji, hiyo ndio mada kuu ya Tandao.